Ndugu yangu mie huyu hapa niko kwetu Goma, Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ku petite barriere pale kwenye niko nawaonesha hapa, niko kunyumba ku petite barriere hapa niko nawaonesha. Ona muone, shie huku hatukusikia ile masasi. Masasi inawezekana ilikuwa kule ngambo za Ndosho, Mugunga za kule vile ni mbali na hapa. Shie huku hatukusikia masasi. Mie huyu mwenye nasema oh, siko Goma, oh nini Goma njoi niko hapo. Munaona nyie peke kama mimi nikamatia tu hapa kunyumba juu muone kama niko kunyumba. Alors siyue kama ni mwa ile mvula yenye ilinyesha ndio masasi ililia, siyue. Me hivi kwanza mimi nabaonesha kwanza aka kadogo muangalie, musiseme oh Kolomboka anatudanganya. Njoo hapa petite barriere, batu yuko wanapita, batu yuko napita na wale babilema biko wanapita, me batu njo abiko bamingi sa vile kila siku gisi wanapitaka bamingi. Bon, njo vile vitu vinashimama na njo vile vitu biko mpeke mko mnaona hapa ni ku petite barriere, munaona nyinyi wenyewe hapa ni ku petite barriere, mko mnaona hakuna vya kubadanganya oh nini oh nini oh nini.
Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Habari ya kushinda, habari ya kukua, habari naona wengi wa M23 wamenichamba kabisa mwaya ya ajabu, lakini mimi sihangaikie machambo yenu wa ndugu wapendwa, sihangaikie machambo yenu, munaponichamba, munaponipenda, munaponichukia, mi niko tu gisi niko minjo minayoa gisi niko kukushinda gisi weye unajua gisi niko. Alafu nataka tu kwamba hapa mambo ni hatari kabisa, mambo ni hatari kabisa. Sisi ngambo ya Birere hatukusikia kitu kweli kabisa, hii niko nawaambia ni kweli, lakini ngambo ya Ndosho, Katindo, kule ngambo za ku station Simba, kule Mugunga, kule kabisa, mimi nakwambia mambo ni hatari, mambo ni hatari. M23 inapata cha mtema kuni. Maraba habari ilinipita. Ilinipita maraba ndugu yangu juu ya mchoko. Habari ilinipita maraba, ilinipita swat. Kumbe hii mfu ilinipita kweli. Bo, lakini niko tu mwanaume. Tumejua kweli yote jinsi ilivyo kabisa. Jana kuanzia 22h30, kuanzia 22h30 kule ngambo za Nyiragongo, lakini mchana nilisikia kabisa mabomu ziko nalia ngambo za Nyiragongo yulu. Sasa nilikuwa niko najitembeza tembeza, nilisikia bombe ziko zinalia ngambo za Nyiragongo kule, nikakuwa najiuliza sasa hii mabombe iko nalilia wapi? Ni sikuelewa. Kumbe mwele usiku mvula ilinyesha, mwa ile mvula sasa yenye ilinyesha mabombe, mvula ilianza na 23h, mabombe kumbe zilianza, masasi kumbe ilianza mwa ile mvula. Mimi nakwambia ilikuwa ni hatari kabisa. Masasi ikaanza mwa ile mvula, masasi ya mingi mwa ile mvula, masasi ya mingi mwa ile mvula. Shie huku hatukuelewa kabisa hata kitu kimoya jinsi mambo iko. Kumbe bajamaa batoto ya mama bazashu na FARDC baliingia bakafika Mugunga, bakafika Keshero, bakafika Ndosho kabisa, baliingia bakaishia pale ku Sebeka Ndosho, na bakaingia mu hopitali ya Sebeka, bakaangalia bakarudia. Unaona kama hapa ni debandante. Hapa ni debandante, mimi nakwambia. M23 ilipata cha mtema kuni.
Maana gari yenye binanihakikishia sasa kama vitu vilikuwa mubaya sana mwa hizi saa ya asubuhi, njo mimi naona gari ina yala damu. Hii mimi nawaambia ni kweli. Nasema hii gari biko hai. Kumbe jamaa balipata fiksi za danger, balipata cha mtemakuni, kwa unasikia cha mtemakuni, balipata mwa usiku. Ah, FARDC mungifanya ta hivi kabisa kila siku munakuwa munafanya ta bumageste bwa hivi, munakamata ta na kafasi kamoya kama ni sawa. Batoto ya mama baliingia mu ville ya Goma, me abakufika huku chini mu grande ville, mu centre ville, me baliingia aux alentours ya ville ya Goma kule kwenye mimi nakwambia Mugunga. Unaya Mugunga na hapa Birere ni mbali. Kuna wakati hata ile mabombi zilikuwa zinapiga kule Mugunga, wakati ile pale mukaa ya Mugunga walikuwa wanapiga kwa mabombe meshie huko tulikuwa tunabisikia mara mingi. Lakini tunashukuru Mungu kuona batoto yetu wanatuonesha kama biko na bangali. Wewe unanitukana, unanitukania mama, unanitukania nini, mimi sihangaike na bile. Kama utatukana utukane, kama utafanya venye utafanya ufanye. Mie niko hapa juu ya kutetea nchi yangu, niko hapa juu ya kutetea mzalendo, niko hapa juu ya kutetea taifa la Mungu. Msizane seme kututia mama intimidation njo kuweza. Tout se paie ici bas. Leo tuko intimidé, hakuna probleme, mais kesho yake tutakuwa tu. Kila kitu iko na wakati yake na iko na mwanzo na iko na mwisho. Mumaisha inafaa munayua kutembea na batu mzuri, hapana kutukanana. Kutukanana iko njo kitu ya lazima sana. Mimi nikikwambia réalité kama sikusikia, mako unataka tu nisikilishe kungufu. Mi nakwambia mie réalité, mie sikusikia. Sasa mnataka nibadanganya seme no, sema tu lisikia. Sema hapana, no, hapana iko vile. Na haiko mi peke ndio sikusikia. Niko na bengine batu benye nabo habakusikia. Na wasikia, haiko mie peke ndio tusikusikia. Na shibo tuko tulilamuka tuko tunashangala, shibo tuko tunaviona kuma ma réseaux sociaux tunaanza angaliana. Mais tulikuwa tuko na akose bisha badilika. Tunakimbilia shibo tuangalie kupetite, tuangalie fasi yote tuone kama biko haye. Tunakutana tu vitu biko na mais kupetite njo batu abapite sana. Batu abakupita sana leo kupetite mbo atuyayua vyenye biko mwai mchana wa leo. Kitu kile kinatuhakikishia tena kia pili ni sababu M23 inalia. Banatosha barua ya kilio. Banatosha barua ya kilio aseme baliingiliwa na FARDC pamoja na wazalendo na wanabana batoto ya batu kama balibabania wapi misiyue, baenda na kamata ba jeune mu makartier, banenda bana babana bana aseme oh biko wanatumika na wazalendo na hivi balibabana, kama batabaua kama batafanya nini, mi na weye sijue. Donc banalalamika sana, oh letena tuingilia tena nini na nini. Si ni kuwaleta hapa. Hii ni nchi ya Congo, ni demokrasi, ni République Démocratique du Congo. Gouvernement ni inashimamiwa na President Fatshi Béton. Hapana nyie mko barebele, rebele banamufukuzaka. Ile ni kweli. Donc tuko tunasemesha ukweli bandugu yangu. Mi najua kama kuko batu benye biko wanasema oh, mtuingize mfamie, mtuingize mfamie, lakini bale benye na njo bale benye biko wanatafuta kwenye banaweza pata kolomboka watamtosha wapi? Hapa mi nakwambia tu kama nchi ni yetu na tutaipigania mpaka mwisho. Tutapigana mpaka tunafika mwisho, mwisho kabisa. Tutapigana mpaka tunafika mwisho mu niveau yote ile ambayo inahitajika kupigana. Tokobunda na ti na ti. Paske mboka oyo eza mboka na biso.
Bazalendo bosala eloko nyonso po bokota na ville. Il faut kabisa hivi vye munafanya, bravo, munafanya mzuri sana. Kesho tena mwa hii usiku tena wala leo tena mwa mchana mfanye hata kitu ya hivi, na itakuwa kitu ambayo inaonyesha kama mko karibu. Kuko vitu vingine watu wanazaniaka seme oh, biko mbali hakuna ni Mungu iko pamoja na shie, na Mungu atasaidia bakongomani partout où vous êtes. Mungu atatupigania, hatutabaki hivi, hapana. Tutatoka katika utumwa huu ambao tuko ndani. Tutatoka katika utumwa huu ambayo tuko ndani. Tutatoka. Mimi naamini hii kitu kama tutatoka katika utumwa huu ambao tuko ndani. Leo tuko hivi, lakini kesho hatutakuwa hivi. Bakongomani, mtie akili yenu fasi moya, roho yenu fasi moya, Mungu atatupigania. Na vita tutashinda. Kongo itabaki ya Wakongomani, wala hata santimetre 5 haitaenda. Itabaki Kongo ya Wakongomani. Meme 5 cm haitaenda, tuko na wazalendo. Tunashukuru sana Fatshi Béton kuona ameanza kubadilisha uongozi wa kiaskari. Hii ni kitu ya lazima sana. Nataka apatie bazalendo mafasi. Ao ndio baongoze vita, bazalendo, ba generale ya kizalendo baongoze vita hii. Najua kama vitaisha na nchi yetu itapona. Nchi yetu itapona. Mimi najua ugonjwa wenye uko mu nchi yetu itapona na itaisha. Nchi yetu itapona na ugonjwa yenye iko ndani ya nchi yetu itaisha. Je sais ça, tunajua ile. Wandugu wapendwa, mponde subscribe kwa wingi sana. Mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Tuko hapa kabisa tukiwapatia moja kwa moja Goma jinsi vilivyo kwa muda huu. Goma biko ae sasa hivi. Biko ae, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ndio vile mimi nasema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mie Kolomboka siwezi nikakudanganye. Oh, yeah. Mimi nafanyaka recherche kwanza ya kitu, mimi nahakikisha, mnasema hivi vitu vilikuwa ama hivi vitu biko sai hivi juu mi njo nishabambia, mi njo kweli ya kila kitu hapa. C'est-à-dire que vyote vyenye biko vinapita mwinchi mina elewa, biko napita Bukavu, biko napita Goma, biko napita wapi Kinshasa, kule kote tunaelewa. Alors tunapasha kubambia kweli kushinda ingine marezo sosio yote yenye iko hapa. Yaani nibambie kama kweli nyauyasikia kwenye Kolomboka iko, uye kama ile haiko kweli. Na ikikuwa ndeza shindwa kuiua saa hii, lakini siwezi fanya desert ditasi ya ijua. Donc ikikuwa na ndaitafutia njia kusudi na we uipate na uisikie mzuri sana. Donc kweli ikikuwa siwezi nibafichika, basi ndabafichika kweli juu ya nini? Siwezi bafichika kweli. Napasha kuwaambia ukweli wote jinsi ulivyo. Juu mimi niko kubudongo yetu. Na hapa kubudongo kwenye niko, kubudongo ya mababu, vyenye vinapitikana hapa mimi ndabielewa na ndabijua. Ndabielewa na ndabijua. Hapa tuko mwinchi yetu na tutasema bongo juu tupendeze batu, hapana. Hapana. Nashukuru kwa mtu wote mwenye alinitukana, mtu wote mwenye alinichamba, mimi namwambia merci rafiki yangu, wewe njo mtu kabisa, wewe njo mzalendo wa kweli. Wewe moyo ulinichamba, manake ulisikia binye mimi nasema kama ni yabi na bilikugusa kuroho, parce que la vérité blesse. Sasa tunabayua, tunaya jinsi gani munatumikaka, tunayua bongo yenu, tunayua gisi bakisema kweli kweli na balumaka. Munaweza penda tuseme seme tu, tuseme seme tu, ile binabaona. Bazalendo bana batutula kabisa, bana batutula, bana baonesha ka filme kwa kibongo.
Duru hakuna fête leo, walishafunga mlango. Kwa Duru hakuna fête, walifunga mlango. Acha nikwambie tu kama kwa Duru hakuna fête, walifunga mlango. Unanisikia mama? Kwa Duru hakuna fête, balifunga mulango. Donc ni kusema mulizania seme mutabakia tu, muko tu na biamani bongo yenu ile. Mulijile mulijile mulijileta, atukuvai atukuvai atukuvaita. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko hapa tano juu ya tano pamoja na wewe nikikupatia moja kwa moja jinsi vilivyo kabisa hapa mjini Goma. Mjini Goma kwa sasa hakuna lisasi tena. Kwa sasa kabisa mambo iko mzuri, lakini panique iko mu batu na mu M23 kabisa. Mu M23 saa hii niko nakwambia magari ya basude iko inapita pita mifiatu, pengine maana abana abaikale kabisa, banaendelea tu ku biko na banajiuliza hivi vitu vitakuwa hivi vitu banakuwa na panique moya ya danger. Balikuwa nasema hapo ndio biko na nguvu. Baliingia manyumba na kukamata kamata bajene banakamatiwa pa mvile ya Goma kule, surtout mu quartier Ndosho, Mugunga kule juu bazalendo balipita na rudia nyuma, bakarudia kabisa huku ngambo za Nyiragongo njo balirudia. Sasa huku ngambo za nyuma ya kurudia bwana banakamatiwa ba jene banakamatiwa sana kabisa, na hapa hii inaleta huruma, banakamata ba jene ba ine, banakamata ba jene ba ine, na hapa kabisa mbo Mungu tu atusaidia ba jene yetu, baba hurumie, babache chu ni ba jene baki hapa bakikona tu na godio ikwe ya noire, ikwe ya bleu, ikwe ya nini, bakikuona tu na godio ebwane banakuachia raje. Maana bakikuona hapa hapa bakone na godio sai, wala bakikuona tu na déchiré pantalon ya kuchanika. Maana bakikuona tu na déchiré hapa, maana unapata lukubwa. Maana hapa il faut unavala bien sa responsable. Hapana vitu ya madéchiré, hapana vitu ya macomplication, ah ah. Hapa inafaa unakuwa usivale magodio hii mabote ile, hapana, usivale vile. Tunaruka kwanza hapa katika muji wa Bukavu ama Sud Kivu, tuenda ku Sud Kivu hapa Kavumu. Bajene ya Kavumu bameshikwa kabisa hapa, bana ambiliwa bote bote, kila jene aende pale ku uwanja wa ndege pale, njo biko bana bapatia $500 ase bana biko na bapatia $500 na bana baandikisha mkisoda juu M23 inaishiwa basoda Bukavu. Sasa banaanza tafuta basoda ya nguvu, biko na bapatia seme $500 kumikono na banabambia muingie mkisoda par force. Ile njo yenye biko sai ngambo za Kavumu. Sasa bajene ba mingi banakimbia kabisa bo kuna bajene yetu kule, madrone yetu wanatuambia kabisa a tunakamata mbambana yango shie kabisa, tunaanza kimbilia ngambo za wapi? Tunaweza kimbia tuangalie wane vitu iko hai juu hakuna gisi ya kufanya. Ndio maana tunaambia bajene mukutane bazalendo kwenye biko, kama upajue utatuita tutakuonesha gisi bitu biko. Yani mukutane bajene bengine kule kwenye biko kumlima kule, na hapa musingie, banaweza kupatia ile $500 na hautaifikisha kwenu, banakupa ile $500 kumkono sai na banakupandisha gari pale pale, ile $500 hautaikeramo, hautaiuzamo kitu, gisi banakupatia hayo, banakufikisha kule tena banaikunyang'anya. Ndio vile biko, basi badanganye. Donc banakupatia $500 sai, banakupandisha gari mara moya, unafika kule kwenye munaenda, banaikunyang'anya na unaingia kijeshi kungufu. Ndio vile biko. Mufanye angalisho sana bajene ya Bukavu, bajene ya Sud Kivu, bajene ya Kavumu, bajene ya huko Kabamba, Katana, majene ya fasi yote, mufanye angalisho, msiingie kumtego ya adui.
Donc ni kusema huku mambo ni mambo, mambo imechanganya, mambo imechanganya kabisa upande zote. M23 inakosa amani kabisa. Inakosa amani sana kabisa. Inakosa amani. Na tunashukuru sana kwenu nyote ambao mmeendelea kufuata.